Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na program ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu, ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi, ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana.
Lakini tunafananisha kisa hiki na kisa kwenye Biblia wakati na utawala fulani wa mfalme Farao. Wakati huo hutokea utata, lakini kwenye utata huo hem tuone nini kilifanyika. Mwanzo sura ya 41 na ule mstari wa 25. Nitasoma kwa ufupi sana lakini nitaelezea kidogo. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Farao alikuwa kwenye kitendawili, alikuwa ni swali gumu. Ndoto aliyoiota haina majibu kuhusiana na uongozi wake na utawala wake. Lakini akatokea mtu wa Mungu Yusufu, akategua kitendawili hicho, akatoa tafsiri ya ndoto ile ilivyotakiwa. Waganga walishindwa, wachawi walishindwa. Ni kisa kirefu lakini sijasoma kwa sababu ya muda, sitamani nikuchoshe kwa maneno mengi. Mstari wa 37 naamini. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Yusufu hakuishia tu kutoa tafsiri ya mambo hayo, na baadaye alipopata kibali kwa Farao, alipopata kibali kwa mfalme, alipewa wajibu kwamba asimamie basi hayo mambo ili wasiingie kwenye njaa hiyo, wasiingie kwenye hatari hiyo, nchi isiingie kwenye hatari hiyo. Na kisa hiki ukiendelea kusoma unakuta Yusufu alifanikisha mambo yote. Nchi haikuingia kwenye njaa, bali nchi ilikuwa tajiri sana wakati huo, kwa sababu ilikuwa na vyakula ambavyo nchi jirani hazikuweza kuwa navyo kwa wakati huo. Kwa hiyo iliuza vyakula, ilibadilisha fedha, ilibadilisha chakula kwa dhahabu, chakula kwa mifugo, chakula kwa mashamba, na mpaka nchi zingine karibu inaonyesha kwamba ziliishiwa fedha, ziliishiwa mifugo, ziliishiwa mashamba kwa sababu ya kupata chakula ya utawala ambao Yusufu amepata nafasi. Kwa hiyo wakati huu kwenye taifa letu atokee mtu au awepo mtu kwenye nafasi zenu huko juu, ikiwa ni wewe waziri mkuu, sawa na maneno uliyoongea, amen. Lakini anatakiwa atokee mtu ambaye atakuwa tayari ajihatarishe, asimame kwa haki, afanye kwa uaminifu kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Sisi wananchi kwa namna nyingine tunaweza tukawa tunashauri kama hivi tunavyoshauri, lakini uwezo wa kugusa moja kwa moja kwenye hizo mamlaka hatuna, au pengine bado haupo. Lakini wakati huo anatakiwa atokee mtu ambaye atamsaidia rais kushauri na kufanya sawasawa na uhitaji ambao wataponya watu wake. Na rais bila shaka atakaposaidiwa eneo hilo ataona ni afadhali kwa sababu huyo mtu atakuwa ameokoa taifa, ameponya watu, amesaidia watu. Huyo mtu hata kwenye nafasi hiyo, wakati huo anatakiwa atokee mtu kama Yusufu au mfano wa Yusufu. Tunajua pengine hali inaweza ikawa ni mbaya zaidi, namna kuyaendea mambo na kuyakabili mambo isiwe na namna nyepesi kihivyo kwa sababu ya utawala na tawala zilizopo, lakini tunawasihi kama watu wa Mungu ni kwamba hapana, ipatikane njia, na njia inaweza kupatikana kuokoa taifa au kuepusha madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokea. Basi kwa ufupi tu niishie hapo, lakini hongera sana, tunashukuru Waziri Mkuu kwa maneno hayo na hamasa hiyo uliyoonyesha kwamba tunaweza kujitegemea, uwezo tunao, rasilimali tunazo, tunaweza kujitegemea, tunaweza kuishi sasa. Kwa hiyo kila la heri na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.